Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, karibu sana kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na leo tuna vitu vizuri sana. Nimekutana na mbunifu wa ndani ambaye anafanya kazi nzuri sana na anaweza kutuelewesha, kutuelekeza, kutuambia ni jinsi gani na sisi tunaweza kuwa na simple design lakini nyumba ikapendeza sana. Tupo na Shakuru Designer, yeye ni mdau kwenye mambo ya ujenzi na amekuwa mfuatiliaji wa kipindi kwa miaka mingi, na leo na yeye pia atakuwa sehemu ya watu kuangalia kazi yake. Unapofanya ubunifu, unachukua muda gani kuweza kuhakikisha kwamba inakuwa katika mazingira yale ambayo mteja wako anaweza kuyapata?
Of course sebule inategemeana na ukubwa wa sebule wenyewe na ni nyumba ya aina gani, lakini kwa kwenye nyumba ukiongelea kwenye sebule ni kuna kitu kinaitwa interior design. Kwa mara nyingi watu wanasema kwa Kiswahili nisingeweza kuiongelea vizuri, lakini ningesema tu ni mambo ambayo yanahusiana na ndani, urembo wa ndani. Kwa sababu kitu cha kwanza kwenye nyumba lazima uzingatie rangi ya nyumba. Rangi yenyewe ndio huwa inabeba kila kitu. Lakini ukitaka kusema ni muda gani wa kufanya, mara nyingi tunaangalia na concept yenyewe tunataka tufanye nini. Kama tutaweka gypsum, maana yake itatuchukua kwa haraka haraka sana, itatuchukua wiki kwenye sitting room tu. Lakini kama tutasema tunafanya furniture, basi sasa tutaangalia na tunaendana na design gani, kwa sababu huwezi ukafanya designing ya kuanzia kwenye TV, lazima uconsider na roof yako itakuwa vipi, design ya TV itakuwa vipi na furniture zitakuwa vipi. Maana yake hiyo ndio inabeba concept nzima pamoja na floor tiles. Kwa hiyo ukishakuwa na hivyo vitu tayari unajua kwamba nyumba yangu itakuwa na ukuta wa rangi gani, sasa furniture zangu zitakuwa na rangi gani, showcase itakuwa na rangi gani, curtain za mapazia zitakuwa na rangi gani, na floor yangu itakuwa na rangi gani, na gypsum design yangu itakuwa aina gani. Kwa ukishapata hizo combination hizo, sasa ndo unasema sasa tunaanza na kufanya kitu gani. Kiprofessional ukitaka kufanya interior ni lazima ufanye drawing kwanza, kwamba sasa una mawazo, ushafanya selection ya vitu unavyovitaka, sasa unakaa na wataalamu, kama unaweza kuchora, unachora vizuri, unahakikisha kabisa unapata 3D render ambayo ishaonesha jinsi gani nyumba yako itaenda kuonekana baada ya kufanyiwa interior. Sasa hiyo ndio inakuwa ni kazi kubwa.
Kwanza nyumba hii wewe uliikuta katika mazingira gani na vitu gani ambavyo sasa wewe umevidesign mpaka nyumba inaonekana ya kupendeza namna hii?
Concept ya kwanza tulisema tunaweka roofing ambao ni gypsum, lakini kuna kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa kwenye upande wa nyumba za kupanga, hata ukienda kwenye mahoteli makubwa. Roofing ni sehemu moja ambayo inatakiwa iwe plain sana, yani isiwe hiyo busy, yani isiwe na maurembo mengi sana, kwa sababu unapoweka kitu busy kwenye roofing unamtengenezea mtu mazingira ya kukichoka. Sasa akishachoka inakuwa ni ngumu sana ku renovate sasa, kwa sababu tena ameshaweka mpaka ubomoe. Lakini sasa advantage mbili ya kuweka gypsum simple, tunasema plain gypsum, it easy ku renovate kwanza, kwa sababu kama hapa labda imechoka utakuja kupiga rangi, you can change the color, ukaweka black, ukaweka white, ukaweka yellow, ukaweka yoyote. Sasa na huu urembo wa pembeni, furniture zako, deco kama hizi haziwezi kuonekana. Maana yake sasa mtu akiingia kwenye nyumba, tension ya kwanza anaanza kuona gypsum liko busy sana. Hata hizi decoration nyingine ndogo ndogo kama unavyoona some of decoration kwenye nyumba zinakuwa kama zinazimwa. Maana yake zitazimwa kwa sababu gypsum juu iko busy. Kwa tunachoshauriwa, hata ukiangalia in terms of curtains za mapazia huwa zinakuwa nyingi ni plain tu. Tumekuwa tuna wateja wengi ambao wanafanya interior kwao tu. Mtu akipanga nyumba ananunua tu sofa na TV anaweka, anasema nitakuja kufanya interior kipindi ambapo nitajenga nyumba yangu, wakihofia kosti kubwa, wakihofia labda huenda nikimchukua mtaalamu atanitajia mabei makubwa, wakati ukimchukua mtaalamu anaweza akakusaidia kukuambia kitu gani kikae sehemu gani na kitu gani ni hiki sahihi kukiweka kwenye nyumba yako, na space ndio kitu kikubwa sana.
Kwa upande wa hii sitting room hapa, ni ina uwezo wa kuaccommodate watu wangapi?
Kwa hii sitting room inaweza ku accommodate watu 7. Na ukiangalia watu 7 ni kwa sababu gani? Hapo ulipokaa wewe ni sehemu ya watu wawili, na hapa ni mimi ni sehemu ya mtu mmoja, na pale ni sehemu ya mtu mmoja, na kuna sehemu nyingine tumeweka pale kwa ajili ya watu watatu. Kwa hiyo kwa sababu ni nyumba ni ndogo, unakuta nyumba kama ina 2 room, maana yake ni kwa ajili ya watu ambao wanafanya kazi ofisini, wanarudi nyumbani. Kwa mara nyingi ni watu ambao hawashindi nyumbani, ni only weekend. Na ukipata wageni wako, labda umepata wageni watano, wanne, wengine watakaa kwenye kochi, wengine wataenda kukaa kwenye hiyo buffet sofa, watakaa vizuri na wata enjoy vizuri. Tunafanya designing kulingana na mtu mwenyewe ambaye tunamfanyia designing, maisha yake halisia yanataka nini. Kama mtu labda na family, tutaweza kudesign kulingana na familia yake. Kama mtu yuko bachelor labda tutamdesignia kulingana na, kama mtu ana mke labda na mtoto mmoja, tutamdesignia hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio maana tunafanyaga hivyo.
Sasa kwenye upande wa rangi ambazo umezitumia kwenye furniture, zinauana vipi na rangi za ukuta ili kuleta muonekano wa nyumba kupendeza?
Kuna combination of color. Unaweza ukaweka sofa ikafanana kabisa na rangi ya ukuta, na unaweza ukaweka sofa ikawa light kidogo, ukuta ukawa dark. Ukiangalia hapa kwenye nyumba kuna cream, rangi ni off white ambayo inaenda kwenye cream, lakini kwenye sofa tumeweka off white ambayo yenyewe inaenda kwenye grey. Ni ukiangalia ukuta ukuchoshi wala furniture zikuchoshi. Na ndio maana nyingi watu wanahofia kuweka rangi ambazo ziko light kwenye furniture pamoja na kwenye ukuta kwa kuhofia kwamba watoto labda watachafua au zitachafuka.
Kwa muundo wa sebule ilivyo, hii ni open kitchen. Sasa umeweza vipi kwenda na ladha hiyo hiyo kutoka kwenda kwenye dining mpaka kitchen na combine yote ikaonekana inapendeza?
Ya cha kwanza tulichokiangalia hapa, tengeneza natural kwanza, ambao ukiangalia nyumba ina milango ya mbao. Na sasa tukasema sasa hii mbao tutawezaje kuileta kwenye uhalisia. Ndio maana tukatengeneza coffee table ambao ni mbao, hivi showcase tukaweka mbao. Lakini ukiangalia hii mbao ambayo imetumika kwenye hizi sehemu nyingine ni mbao ngumu.
Okay. Na kwa upande wa dining yako, kwa sababu naona umeleta rangi nyekundu, sijajua umeicombine vipi?
Cha kwanza kabisa ukiangalia rangi nyeupe kazi yake ni kureflect vitu vingine kuonekana vizuri. Yaani kwa mfano ukivaa black ukavaa na white, means ile white itafanya black itaonekana iko vizuri. Kwa mfano hapa tulikuwa tuna rangi nyeupe, tuna cream nyeupe. Sasa tukasema tutafuta kitu gani? Tukatafuta, ukiona hii dining ni white lakini tumeweka vitu ni vyekundu ambavyo vinaenda kwenye maroon kwa sababu vita reflect sasa hii sehemu yote ambayo ipo. Na still kuna frame ambayo tumeweka ambayo ina combination ya carpet pamoja na viti vya dining na rangi nyingine. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia kuhusu combination kwenye interior, lazima tuzingatie kama nyumba umeweka milango ya mbao, basi lazima uhakikishe kwenye TV au kwenye coffee table au kwenye kitchen au kwenye dining table unaweka mbao.
Tumeona living room ya kisasa kabisa na inakwenda na wakati, vitu vingi ni fashion, lakini kwa kutupa tu dondoo, ni jinsi gani mtu anaweza akawa na jiko dogo lakini linajitosheleza, kwa sababu nimeangalia jiko lako ni dogo lakini ni kama lina kila kitu. Hiyo imekaaje?
Tunatumia tu cement na mchanga kutengeneza jiko ambao ni English design, iko Marekani na nchi nyingine ambazo zimeendelea. Tunaweka simenti kali, tunakuja kufanya, tunachukua varnish, tunakuja kuweka varnish ya mbao ambayo kwanza cost yake ni ndogo, alafu pili ni rahisi kusafisha, alafu tatu inakuwa ni strong. Kwa hiyo watu wengi wanatumia marble, bei ni kubwa, lakini pia installation yake ni kazi, na anajikuta nitatengenezaga jiko, nitatengeneza jiko, inakuja kuchukua muda mrefu jiko halijatengenezwa.
Kwa sababu ya gharama ya mamabo.
Shukrani, kazi nzuri mtazamaji, tumeona nyumba nzuri imeweza kudizainiwa safi, na nia yangu tu ni kukuletea vitu vizuri ambavyo vitakupa mwanga tofauti wa kubadilisha muonekano wa nyumba yako na ikaonekana ya kupendeza. Shukrani sana na karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi.
Asante sana na mimi nawashukuru sana kwa support yenu na Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mtazamaji, niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia kipindi hiki unaweza ukakiangalia kwenye YouTube ya EAST Africa TV na ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nikushukuru sana mtazamaji, umeweza kujionea kipindi kizuri siku ya leo. Tumeongelea kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya gharama nafuu. Ni jinsi gani na wewe unaweza ukaanza kwa kujenga nyumba hii, hata kama ni chumba kimoja lakini kina kila kitu, alafu ukaja ukamalizia kujenga nyumba ya ndoto yako. Na kwenye fahari ya nyumba tumeangalia decoration nzuri, rangi pamoja na samani za ndani ambazo unaweza ukaziweka vizuri na nyumba yako ikaonekana ya kisasa. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya kisasa na jinsi gani unaweza ukafanya finishing inayokwenda na wakati. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti zetu za social media ukaandika East Africa TV kwenye Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Kote huko kipindi cha ujenzi kinapatikana na ukaweza ukatoa maoni yako pale. Au tembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilis_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Kipindi hiki pia unaweza ukakipata kwenye YouTube ya East Africa TV ukakiangalia na wewe pia ukaweza ukafanya urembo kama huu kwenye nyumba yako. Nikutakie siku njema.